Chato juu. Haina kumbwela mbwela, haina kitilitili mwanangu, umesikia? Kama kawaida. Unaambiwaje siku zote mwenye kiranga wambui pole uambiwa koma. Hiyo Chato kama Chato haina kutilitili, haina nakubali mwanangu.
Ugokwe, Mayweather anasema hivi, fainali ya wakubwa watoto wa Kalale.
Na siku zote wanakuambia kabisa msiba uombwi ingaliba je kuogopa mkojo hata siku moja waambie.
Jumamosi ndo fainali, mmejiandaje nyinyi kama Chato sasa?
Sisi tumejiandaa, yani sisi kwa kujiandaa tumejiandaa vizuri. Mpira mambo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Ila matokeo mawili mimi nimetoa. Mimi nimeenda pale na kushinda tu peke yake. Sio anipata vizuri?
Nakupata. Lakini wanasema kikosi chao kimetimia, sio ungaunga mwana kama nyinyi.
Unasema?
Wanasema kikosi chao kimetimia, sio ungaunga mwana kama nyinyi.
Mimi ninachoshukururu
Wamesema Arabu na mpira wapi na wapi?
nisikilize. Samanini kidogo, samanini. Mwarabu mpira ndo vitu vyake. Tena sisi tuna mpira wetu wa usiku tunachezaga wenyewe. Umeelewa? Alafu ule mpira wa sodo ndani watu 7, sisi tumeleta watu 15. Umeelewa? Kuna wengine hajacheza mechi hata moja pale. Umeelewa? Subiri finali uje kuona vitu. Umeelewa? Sisi Chato tulivyo ni kama mnazi. Mnazi unapanda hapa kivuli unapata mbali. Umeelewa? Sijui unanipata vizuri ndugu mwandishi?
Nakupata.
Oya, Chato kama Chato. Chato kama Chato. Chato ipo juu.
Mmeonekana kama mna furaha ama mna vibe kubwa, pengine mna matumaini na mchezo huo kushinda au?
Furaha lazima tuwe tunayo. Kwanza tuna furaha kwa vitu viwili. Tuna furaha kwa mheshimiwa kutuletea mashindano. Bwana Furaha Dominic kutuletea jambo kwa sisi kwa huku Ukawe hatujawahi kupata jambo kama hili. Sisi tunagombana gombana vijing'ombe hivi. Umeelewa? Ligi za masufuria, kuku. Umeelewa? Leo hii tuna milioni 3, tumeweka mshindi wa kwanza milioni 3. Sijui unanipata vizuri? Wa pili anapata milioni 2, wa tatu milioni 1. Unaiacha vipi hiyo tatu? Umeelewa? Wewe huwezi kung'aa kwenye hilo jambo. Furaha Dominic sisi tunamkubali, umeelewa? Na sisi milioni 3 tunaichukua sisi Chato kama Chato. Kwanza anatokea mji wa mheshimiwa alipozaliwa Chato. Umeelewa? Yaani sisi tumechanganyika. Nusu Waarabu, nusu Wasukuma. Sio unipata vizuri? Umeelewa? Chato kama Chato. Hatuna baya.
Chato kashakufa toka Jumamosi ile, toka Jumapili ile iliyopita. Umeona? Sisi tupo kwenye mpira, wao wanauza mabeseni na wazee wao. Kwa sisi tupo kitambo. Tunajua njia zote za kuingilia mpaka tukawafunga wao, na tushawafunga goli hizi. Mpaka sasa hivi goli hizi goli 3. Au shughuli zao ni kuuza mabeseni. Sio mpira. Sisi ndo tupo kwenye mpira kitambo. Na hatucheki na yoyote, kwa kashakufa goli 3 bila, tunampiga Chato. Kuzungumzia masuala ya waganga, hao wameshafeli. Umeona? Sisi tunagombania milioni 3, lakini mganga tumempa zaidi ya milioni 3. Wataalamu, na hatuchezi na mtaalamu mmoja. Hao wana wataalamu wao wawili watatu, sisi hatuchezi na mtaalamu mmoja. Hapa hapa tulipo hapa tunatembea na wataalamu wapo hapa hapa. Ndio maana nakwambia tushampiga goli 3 toka Jumapili iliyopita. Kwa hiyo Chato kifo kiko pale pale.
Je, mtatoboa?
Tutatoboa pua au sikio? Hatujaelewa, nifafanulie kutoboa kivipi yani?
Kutoboa ni kushinda fainali, kumfunga Chato.
Mara mbili? Mbona tushamuua tayari?